Moja ya shabiki ambaye pengine umezoea sana kumuona katika mitandao ya kijamii, huyu jamaa anajiita BBD, ni moja ya mshikaji mkubwa sana wa beki kitasa wa kikosi cha Young Africans, Dickson Job nambari 5. Bwana, hebu kwanza kwa mtu ambaye hakufahamu, pengine utuambie leo uhusiano wako wewe pamoja na Dickson Job huwa ukoje mpaka wewe unajipaka rangi za namna hii na kujiandika Job hapo?
Kwanza kabisa mimi kabla ya kuwa naingia uwanjani nilikuwa ni mtu ambaye nampenda sana jinsi ya uchezaji wake toka akiwa pale Mtibwa, nilikuwa namfuatilia sana mpaka nakuja pale Young Africa nilikuwa namfuatilia sana. Kwa mpaka alipofika hatua mimi kuwa nakuja uwanjani nikaona, je, nitajitambulisha vipi na yeye mwenyewe anifahamu na mimi nimfahamu. Nikaona njia rahisi ni kama hii hapa, niwe najichola, niwe naandika jina lake kifuani. Mwisho wa siku uhusiano mimi na yeye ukatambulika kwenye mitandao, kwenye TV tunavyoangalia mpira. Yeye mwenyewe kafika hatua akanitafuta, tukaonana vizuri, tukakaa meza moja, tukaongea yani kiundani zaidi, ndipo undugu ukakamilika vizuri kabisa.
Pengine kwa hiyo wewe kwenye kikosi cha Young Africans, Dickson Job ni mchezaji ambaye anakuvutia zaidi.
Dickson Job ni mchezaji mmoja ambaye namkubali sana, tena ananivutia sana. Na ni baada ya kuona kwamba mchezaji anatoka nje ya nchi anakuja Tanzania, tunamsifia sana, tunamkaribisha sana, tunawasahau wazawa. Mimi nikaona hapana, sio kweli, ngoja nianze na mzawa halafu mgeni baadaye.
Okay. Leo ya Young Africans mnaenda kucheza dhidi ya Vital'O, mchezo wa marudiano. Tathmini yako fupi kuelekea mchezo huu ikoje?
Tathmini imeshakwisha. Sasa hivi tunaenda kula pesa za mama tu peke yake. Mpira mechi ya kwanza imeshaisha. Tulisha kwenda nafasi ya pili inayofuata. Ila leo tumekuja ni kwa sababu ya sherehe na kuchukua pesa za mama. Basi ndio kilichobaki tu peke yake.
Nini ambacho unatarajia endapo leo Dickson Job ataweza kuanza? Nini ambacho kikubwa unakitarajia kutoka kwake?
Kama kawaida kitambulisho chake kiko mgongoni kwake yeye mwenyewe. Jina lake ni Jobu, na anapokuwa uwanjani anaifanya kazi aliyoagizwa na waajiri wake, na sisi tukiwa mojawapo ambao tumemwagiza uwanjani, anaifanya vile inavyotakiwa. Ni mtu asiyetaka mambo mengi, akiwa pamoja na bwana Baka, yani ni watu ambao hawatakiwi kuambiwa fanya hivi fanya hivi, wao wenyewe wanajua kazi yao iliyowaleta uwanjani waifanye vipi na waitimize vipi.
Msimu Young Africans bado hawajauanza msimu wa ligi kuu ya Tanzania bara. Ukiwa kama shabiki nambari 1 wa Dickson Job, pengine tuseme hivyo, nini ambacho unatamani kumwambia leo Dickson Job? Na nafikiri baada ya video hii mimi nitaweza kumpelekea neno ambalo unatamani kumwambia Dickson Job angalau kwa dakika moja tu kuelekea msimu mpya kwake, ujumbe uweze kumfikia kama moja ya shabiki mkubwa ambaye unampenda sana Dickson Job.
Nilishamwambia kitu cha kwanza, nilishamwambia nikamwambia msimu umeisha, tunaanza msimu unaokuja. Mimi sina cha kukupa zaidi ya kuelekeza maombi kwa Mungu tu peke yake na kuombea ufanye kazi yako vizuri. Ndicho nilimwambia, na yeye akasema ni kweli, zaidi ya hicho hakuna zaidi ya hapo. Vile vile nawapa taarifa wale walioanza ligi kabla yetu sisi mabingwa waongoze kabla yetu sisi hatujaanza. Sisi tukianza hakuna atakayeongoza zaidi yetu sisi.
Bana, shukrani sana mwanangu. Mimi nisikupotezee muda, nikuache uingie uwanjani ukajiandae kwa ajili ya mchezo.
Asante sana, nashukuru.
Asante sana. Poa poa.
Poa.